Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Hivi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP, na ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali sana like pia subscribe Baraka1 TV, na hiyo itakufanya utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Ni kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame aweza kuwastaafisha baadhi ya wanajeshi na kuwateua wengine wanajeshi. Sasa swali ni kwamba hawa wanajeshi ambao wamefukuzwa kazi kutoka ndani ya vikosi vya Rwanda wanakwenda wapi? Rais wa Rwanda ameweza kuwafukuza kazi baadhi ya wanajeshi ndani ya RDF. Sasa hawa wanajeshi ambao wameachishwa kazi ndani ya RDF wanakwenda wapi? Na hii sio mara yake ya kwanza, hata mwaka jana pia aliweza kuwafuta kazi baadhi ya makamanda wa jeshi wa ngazi ya juu na wanajeshi wa kawaida bila sababu yoyote ile. Sasa watu wanajiuliza kwamba hawa wanajeshi wanapelekwa wapi? Wanakwenda wapi? Kwa nini inakuwa hivi kuwashisha wanajeshi, kuwafukuza wanajeshi kazi bila mipangilio yeyote? Na hili swala linakuwa likitokea wakati unasikia kwamba kuna roli za wanajeshi zimeingia Kongo kutoka Rwanda, huku unasikia kwamba Paul Kagame wafukuza wanajeshi Rwanda. Sasa kuna tetesi kwamba labda wale wanajeshi ambao wako wanafukuzwa kutoka ndani ya jeshi la Rwanda ndio hao ambao wako wanapakiwa kwenye magari wanakuja kuletwa ndani ya DRC ili kuweza kusaidiana na M23. Tuko na mchambuzi wetu kutoka Saviko Bujumbura, Bwana Alex, Dr. Alex, na tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hili swala tuweze kujua uchambuzi wake unaelekea wapi, ana mtazamo gani kuhusiana na hili swala la rais wa Rwanda kuweza kuwaachisha ghafla wanajeshi wake kazi na hivyo wanajeshi wanapotea pasipo kujulikana. So hizi ndo ambazo tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo, na nafikiri tuanzie kwanza na hii hapa. Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafukuza katika jeshi Meja Jenerali Martin Nzaramba, Kanali Dr. Etienne Uwimana na maafisa wengine 19 ambao hawakutajwa majina kwa sababu ambazo hazikutajwa. Ushaelewa? Rais wa Rwanda amewafukuza kazi majeshi Meja Jenerali Martin Nzaramba na Kanali Dr. Etienne Uwimana, maafisa wengine 19 ambao hawakutajwa majina kwa sababu ambazo hazijulikani. Sasa hawa maafisa wa ngazi ya juu ambao Kagame amewafukuza kazi, kwa nini ameweza kuwafukuza kazi? Habari inaendelea. Katika tangazo fupi la jeshi la Rwanda, Rais Paul Kagame ametia saini ya kufukuzwa kazi pia kwa wanajeshi wengine 195 katika jeshi la Rwanda RDF. Unasikia kazi hiyo hapo? Baada ya kuwafukuza hao maafisa 19, kumefukuzwa wengine wanajeshi wa kawaida 195. Wamefukuzwa kazi tu, yani bila sababu. Unaona, wametoka katika jeshi la Rwanda, wamefukuzwa tu bila sababu. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya Alhamisi hii rais wa Rwanda kufanya mkutano na viongozi mbalimbali katika jeshi la Rwanda kuanzia namna ya kuimarisha usalama wa nchi hiyo. Mwaka uliopita Kagame pia aliwafuta kazi wanajeshi 200 wakiwemo Meja Jenerali Alois Muganga na Brigedia Jenerali Francis Mutiganda na wanajeshi wengine 14 wa ngazi za juu katika jeshi. Sio kama uko unanielewa hapa hivi. No. Na hiyo mwaka jana hiyo tulisikia kwamba, na tulitangaza pia mwaka jana, vikosi kutoka Rwanda, magari yameingia kutoka Rwanda wameingia DRC kwenda kusaidiana na M23. Pia mwezi huu, wiki ambayo imeisha hapa, hii wiki kumeingia roli 9 zikiwa na wanajeshi kutoka Rwanda ambao wamekuja kusaidiana na M23. Ushaelewa? Na hivi hivi tena Paul Kagame amewafukuza kazi wanajeshi 195 wa kawaida pamoja na maafisa 19 ndani ya jeshi la RDF. Sasa swali ni kwamba hao wanajeshi wanakwenda wapi?
Kwa nini hao wanajeshi wanafutwa kazi? Sababu ya wao kufutwa kazi ni ipi? Na baada ya kufutwa kazi wanakwenda wapi? Kwa hiyo kwa uchambuzi ambao tumekuja kufanya, maana hii sisi ni mimi ni mwandishi mpelelezi, journaliste investigateur wa investigation. Sasa tumeweza kufanya upelelezi wa kina wa hali ya juu, tukaja kubaini kwamba mwaka jana kabla taarifa ya kufukuzwa kazi kwa wanajeshi wa Rwanda, tayari vikosi vilikuwa vimekwisha kuingia. Ina maana kwamba wanawafuta kazi kabla ya kutangaza hizi habari. Wakishafutwa kazi wale wanaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ndio maana kwamba unakuwa kunakuta hata wanajeshi wa Rwanda wakikamatwa Kongo, mnatokea wapi? Unaambiwa Rwanda, ndani ya jeshi la RDF. Kumbe wale ndio wale ambao walienguliwa kwamba wamefutwa kazi, wametoa ndani ya system za RDF, wakawaacha, wakawaingiza ndani ya M23. Ina maana ndani ya system za RDF wanakuwa hawamo, wamekwisha kutolewa, lakini ni mfumo ule ule, wanaingizwa huku, wanapata mishahara ile ile na maisha yanakwenda vile vile, ila tu ndani ya mfumo wa system wanakuwa hawapo. Na ndio maana hata mkienda kuwashtaki kwa Umoja wa Mataifa, wakiangalia yale majina ya wale watu ndani ya system ya RDF wanakuwa hawapo. Ushaelewa pale? Hii ndio sura ambayo Rwanda iko natumia. Wako nafanya ujanja mmoja wa hali ya juu. Ina maana wakisha wafuta kazi ndani ya RDF, wanawatoa ndani ya system, wanabaki bila vitambulisho vyao ndani ya RDF. Kisha mkiwakamata huku ama FARDC wazalendo wakiwakamata huku, wao watasema kweli tumetoka ndani ya jeshi la Rwanda hivi na hivi, kumbe wamekwisha kutolewa ndani ya system. Kwa hiyo ndio hali ambayo Rwanda iko inafanya ili kuweza kuipumbaza Umoja wa Mataifa, na kwa sababu kwamba wananchi pia tuseme nini, serikali ya Kongo nayo pia ilikuwa bado haijaelewa huu mfumo, ilikuwa bado haijaelewa hizi janja janja za Rwanda, na ndio maana walikuwa wanasema wanaangukia katika mtego wa Paul Kagame. Na hivyo hata wakipiga kelele kwamba oh, wanajeshi wa Rwanda tumewakamata, Rwanda itawaambia mimi sina wanajeshi wangu Kongo. Hebu waangalieni hao wanajeshi kwanza kama wapo ndani ya system ya RDF, na kweli Umoja wa Mataifa ukiangalia unakuta wale hawamo. Ushaelewa? Hapo ndo Rwanda ilikuwa iangushia Kongo. Kongo inashindwa kujielewa. Unaona? Sasa hilo ndo sakata ambalo Paul Kagame iko anacheza janja janja ili kuweza kuvuruga usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa sasa hivi serikali ya Kongo inabidi sasa iweze kusimama na kuimarisha vikosi na kuwa makini zaidi, maana huu mchezo wa Paul Kagame ndio mchezo wake huu, na ndio jinsi yuko unaendelea hivi, maana hawezi kusitisha. Ni sawasawa na mla nyama za watu. Unajua mchawi ambaye amekwisha kula nyama za watu anakuaga na anogewa utamu, anaendelea kula nyama. Kwa hiyo hata mfanyeje hawezi kuacha kula nyama, maana amekwisha kuzoea. Sasa Paul Kagame yeye amezoea huo mchezo wake, na kuna wengine, kuna wachambuzi wengine wanasema kwamba Paul Kagame atakuwa na magonjwa ya kansa hivi ya ndani. Kwa hiyo yeye kwake ni mafuu mafuu, hajali kitu kwamba kitokee hiki umefanyiwa hivi, yeye kwake anakuwa ajali. Mipango yake ni Rwanda iweze kuendelea kuchuma mali za Kongo na waendelee kutesa raia wa Kongo na pia kuendelea kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Twende tumsikilize Bwana Alex, mchambuzi wetu. Kwa sasa hivi yuko jijini Bujumbura nchini Burundi, ambako tutakwenda kuzungumza kuhusiana na hili sakata la Rwanda. Hivi je, ni kweli kwamba wale wanajeshi wa Rwanda wanapofukuzwa kazi wanakwenda wapi? Na sababu za wao kufukuzwa kazi ni sababu gani? Ni sababu gani ambazo wao wanafukuzwa kazi na wanakwenda wapi? Na huu mpango wa Paul Kagame unaashiria nini haswa? Nafikiri kwa mchambuzi wetu wa siasa Bwana Alex atakwenda kutufafanulia na tutapata mawili matatu kutoka kwake ili kuweza kujua kiundani zaidi ili sakata la Paul Kagame na wanajeshi wake wa RDF. Hebu tumsikilize Bwana Dr. Alex. Karibu sana bwana.
Ndugu mtangazaji, kulingana na swala hili ambalo limetoka katika nchi ya Rwanda, Sisi ni wachambuzi ambaye tunachambua mambo ya siasa na uchumi. Ikumbukwe mwaka 2023 Kagame alifukuza wanajeshi takriban 200 wakiwemo wakuu wa majeshi 14. Je, kisa na mazumuni gani kwa kufukuza hao wanajeshi? Walifanya kosa gani ili afukuze wanajeshi kiwango kama hicho? Imefika leo tena tarehe 29 mwezi wa 8 2024 amefukuza wanajeshi hao hao tena 200, kiwango kile kile ambaye alifukuza awamu ya kwanza 2023. Hao wanajeshi ambao wanafukuzwa wanaenda wapi? Wakiwemo wakuu wa majeshi 19, akiwemo Meja Jenerali Martin Nzaramba na Kanali Dr. Etienne Uwimana, maafisa wengine 19. Au wanajeshi ambao wamewafukuza wanaenda wapi? Tunapochambua masuala ya siasa ya kiuchumi, tunaenda zaidi, tunaendea ndani zaidi kuhusu masuala ya siasa au wanajeshi. Kwa mtazamo wa kuchambua, wanajeshi hawa wanatumwa Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sababu gani? Ili kule wamoja wao wakishakamatwa kule, wakija kuripoti watasema hao sio wanajeshi ambao ni wanajeshi ambao walikuwa wameshatimuliwa kwenye askari au kwenye kikosi cha Rwanda. Kwa sababu wanajeshi wanapotimuliwa na Rais Paul Kagame wanaenda wapi? Wanafanya kazi gani? Hakuna kisingizio chochote kile ambacho kinasema kama tumewafukuza walifanya kosa fulani au wamestaafu. Watu ambao wamestaafu wanakuwa watu ambao wamestaafu, ila hao wanafukuzwa. Ni kiwango kile kile cha wanajeshi 200 alipofukuza 2013, tena ndicho hicho hicho alipofukuza 2014, 2024 kumrazi. Yaani alifukuza 2023, tena hicho hicho kiwango ambacho alifukuza 2024. Yaani hataki masuala Kongo ipate amani. Anataka Kongo iendelee kuwa kwenye vita ili apate uchumi, watu ambao wanachimba dhahabu na kadhalika, ili vianze enda kwake. Naweza sema ni hivyo bwana mtangazaji. Hapo jumuiya ya kimataifa inapaswa kuingilia kati. Kuna vikundi vya haki za binadamu vinapaswa kuingilia kati, ila wananyamaza, hamna chochote ambacho wanaongelea kuhusu masuala kama hayo.
Naam, asante sana na nashukuru pia na asante pia Dr. Alex kwa uchambuzi wako wa kina. Hii ni Baraka1 TV, tunakuwa tuko na wachambuzi sehemu zote, na hii inakufanya pia uweze kuwa na uelewa zaidi wa kile ambacho kiko kinafanyika ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kitu kingine ni kwamba tuendelee kuwa wote kwa pamoja, na tuna matumaini makubwa kwamba muda si mrefu tutakwenda kufikisha ile K50, K100, maana nyinyi ndio mko mnafanya shughuli kubwa ya B1 TV iweze kuwa nasonga mbele kama hivi ambavyo tuko tunasonga mbele. Sisi hatuna uwezo mkubwa wa kuweza kwenda mbele, ila nyinyi ndio ambao mnatupa nguvu na kutufanya kwamba tuwe tunasonga mbele. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV, na hizi habari ambazo unazipata zikiwa zimechambuliwa kabisa na zikiwa makini na uweledi, maana sisi tunachambua habari kwa umakini na kwa uweledi zaidi, sio habari zile za kuungaunga. Na ukitaka kuwa na pata taarifa zetu mara kwa mara ni kusubscribe tu. Ukisubscribe utakuwa unapata hizi habari zote za moto. Yaani ndio hivyo bwana. Paul Kagame ameweza kufanya mabadiliko ndani ya jeshi lake, na wanajeshi wa ambao wako wanafukuzwa kazi kule ndio hao ambao wako wanasadikika kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nafikiri tumeweza kumsikia mchambuzi bwana Dr. Alex. Mtazamo wake umekuwa umeendana na wakwangu, havikuachana sana sana, maana Ndiyo dalili za Bwana Paul Kagame na ndiyo hulka na ndio tabia ya Bwana Paul Kagame. Kwa hiyo serikali ya Kongo iweze kuchukulia hili swala kwa makini ili kuweza kuimarisha mipaka yake na kuweza kuimarisha pia usalama na ulinzi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV.